E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naungana naye hapa kwenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ambao umetamatika, Coastal Union dhidi ya Mnyama Simba, mchezo ambao umepigwa katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, Simba wakipata ushindi kwa mabao 2-1 mbele ya Coastal Union. Simba wakianza kufungwa, lakini baadaye wanarudi kwa nguvu, wanasawazisha, baadaye wanatafuta goli la ushindi, wanapata ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. E bwana Cholo, hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
E bwana, mechi imekuwaje na hivi sasa mko kileleni bwana, mnapata baridi?
Mechi ilikuwa nzuri sana na tulitegemea ushindani kwa sababu Coastal hivi karibuni amekuwa anatupa mechi ngumu sana. Na Simba tunapokeaga hizi mechi, yani tunapokeaga hizi challenge na hizi timu ndogo ndogo. Kwa hiyo tulitegemea kukutana na mechi ya namna ile, lakini leo Simba ndio ilikuwa siku pekee ya kudhihirisha umma kwamba Simba ana timu bora kwa sasa. Coastal Union anamtangulia Simba na mpira mwingi, Coastal Union walijitoa sana, walikuwa wamekubali kushindana kiwanjani kwa maana ya mbinu, wameshindana nguvu, wameshindana kasi, wameshindana technique na kila kitu. Lakini at the end of the day mwenye timu bora ametoka na alama tatu. Kwa hiyo Simba leo amedhihirisha kwamba wao sasa hivi Simba Sports Club, yani sisi tunamaanisha tuko bora kuliko timu yoyote Tanzania.
Chama Clatous anakuwa man of the match, anatoa assist 2. Kila mchezo anang'ara, kila mchezo wa ligi kuu anachukua tuzo yeye ya mchezaji bora. Eh bwana, Chama ana nini na Simba?
Yeah.
Ni kama mna DNA naweza nikasema na Clatous Chama.
Yuko kwenye wakati. Unajua mchezaji akiwa anafanya vizuri mara nyingi anavyosifiwa vile yeye mwenyewe huwa anasikia, na akishasikia huwa ana feel proud, yani kwamba anajua, anaona yes kwamba kumbe mimi niko kwenye kiwango bora sana. Kwa hiyo mtu anapokuwa vile anakuwa anajiamini sana, kwa anaongeza confidence kwa mtu mwenye experience kama Chama ambaye amecheza Simba kwa muda mrefu na kwenye kiwango kikubwa, hana pressure, hapewi pressure aina yoyote. Unajua Chama sio mchezaji ambaye anapewa pressure Simba. Umeshanielewa? Na hivi anavyosifiwa na yuko kwenye kiwango bora anazidi kuonyesha yale makali yake, kwa sababu Chama hata wapinzani ambao wanakutana nao huwa wanahisi kwamba jamaa anaweza kufanya kitu cha hatari muda wowote. Kwa mfano hata goli la kwanza linatokea, Chama anapokea ile pasi kutoka kwa Elie Mpanzu ya kisigino. Chama kama kawaida yake utulivu, yani composure ya hali ya juu, anasogeza mali anasogea. Kwa hata mabeki walikuwa wanashindwa kumfuata kwa sababu walikuwa wanajua hapa ukimfuata Clatous Chota Chama mawili, mpira anauachia upande wa kushoto ama kulia, ama anaweza kushuti mwenyewe kwa sababu ni mfungaji mzuri. Kwa hiyo akabidi wajikuta wanakimbia tu kwenye nafasi kuhofia wale ambao wamefungua. Umeshanielewa? At the end of the day Chama anaamua kuchagua upande, anaacha kwa Libasege, anafunga, anatengeneza assist. Kwa hiyo Chama yupo kwenye kiwango chake bora na mpaka sasa mimi naamini yeye ndo MVP msimu huu.
Ah, bwana Cholo.
Of course Chama ndo MVP kwa sasa msimu huu.
Sio mapema sana kusema hivi.
Sio mapema kwa sababu ya zimebaki mechi 6. Na unaona kabisa kwa namna Chama anavyofanya akiwa na Simba na vile ambavyo anaonyesha kwa yeye binafsi na kuisaidia klabu yake, manake Chama ana deserve kwa mchezaji bora wa msimu kipindi hiki.
Anachukua tuzo mara ngapi sasa mfululizo?
Kwa sababu mpaka sasa hivi Chama bado unaona kabisa guarantee ipo, yani kwamba huko mbele kuna uwezekano tena akaendelea kushinda hizi mechi, kwa sababu Chama ni mtu ambaye huwa anachagua kuwa man of the match. Unajua ni mchezaji ambaye anaamua kabisa kwa mimi nataka niwe ndo nimeushika mchezo. Umeshanielewa? Chama huwa ang'ang'ani kufunga. Chama huwa alazimishi vitu ambavyo unajua kabisa kwamba kuna wakati mtu anaweza akanalazimisha kufanya kitu kwenye mpira, lakini Chama yeye alazimishi. Kwa hiyo kitendo kile cha kutokulazimisha anarahisisha mchezo unavyokuwa. Kwa hiyo amerahisisha kwa Elie Mpanzu mara mbili, Eli tu leo hakuwa na bahati. Amerahisisha kwa Selemani Mwalimu pale, unaona Selemani Mwalimu akakosa. Unaona amerahisisha kwa Libasse na amerahisisha kwa Ura, imezaa matunda. Kwa hiyo kuna muda sio mpaka ufunge. Kwa hiyo Simba imepata magoli mawili, lakini hayo magoli mawili yamegawanyika, moja kwa Libasse, moja kwa Anise. Kwa Anicet Oura. Kwa hiyo Chama ametengeneza magoli yote mawili. Kwa hiyo hakuna namna ya kumzungumzia zaidi ya kusema kwamba yeye ndo alitakiwa kuwa man of the match, kwa sababu anaweza kujitengenezea hayo mazingira ya kuwa man of the match. Kwa hiyo namuona katika hata mechi zijazo anaweza kuwa man of the match mara moja, mara mbili, mara tatu katika mechi zilizosalia.
Manake mnajivunia Chama Clatous.
Lazima tujivunie kwa sababu sisi ndo tulimleta kama Simba. Maana yake kwa miaka hii 15 naamini hakujawahi kutokea mchezaji kama Chama kwenye mwendelezo wa kuyafanya haya ambayo anayafanya katika ligi kuu Tanzania. Umeshanielewa? Na ndio maana unaona kila mchezaji ambaye anafanya vizuri huwa anafananishwa na Chama Clatous. Unaona kama msimu huu wamejaribu kumfananisha na watu wengi sana, lakini sasa hivi unaona sasa mjadala umehama kutoka kwa Chama, ni kwamba Chama sasa na Faisal, kwa sababu na Faisal yuko kwenye kiwango bora, ni mchezaji ambaye ana assist na anafunga, na Chama pia ana assist na anafunga. Kwa hiyo wamehama sasa hivi wamehama kwa Faisal. Imekuwa sio tena kwa wachezaji ambao wao walikuwa wanawaamini kwamba wanaweza kufanya yale ambayo Chama anayafanya. Na Chama sio mara ya kwanza kufanya hivi.
Umeshanielewa? Ameshafanya, ameshafanya, ameshafanya. Kwa hiyo sisi tunajivunia bwana kuwa naye na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa uzima hivi hivi na aendelee kuipambania klabu yetu, kwa sababu yeye anapoipambania klabu sisi ndio tunapata mafanikio.
Unaweza ukatoa utabiri labda kabla mchezo haujachezwa, unasema tu Chama atakuwa man of the match. Ili jambo kwa sasa hivi inawezekana?
Yeah, of course, kwa sababu unaona mara tano mfululizo sio kawaida kwenye ligi hii. Manake mimi nina uhakika tangu imeanzishwa mwaka 1922. Sidhani kama alishawahi kutokea mchezaji akawa man of the match mara tano mfululizo. Yaani kwamba mechi hii ndio man of the match, mechi ijayo mechi tano. Unajua mpaka sasa Chama na mechi tano. Hiyo tu peke yake inatosha kuona kwamba yeye ndo anaweza kuwa MVP msimu huu. Umeshanielewa? Kwa sababu yani kwamba anakupa kile ambacho anakupa mara zote katika kila mchezo. Umeshanielewa? Kwa hiyo yani unaweza kutabiri tu hata mchezo ujao Chama anaweza kuwa man of the match.
Unaweza kutabiri tu.
Yeah, of course.
Watani zako Young Africans wanacheza mchezo wao kesho, vipi?
Naam. Kama ilivyo tunajua kwamba sio mechi ya ushindani kwa Yanga. Ni mechi yao ambao wao wenyewe wanaamua nini wafanye na nini wapate kwa wakati gani. Kwa hiyo sisi tunajua kwamba tumemfunga Coastal Union, tumekaa kileleni. Kwa hiyo kwa namna yoyote kesho lazima Yanga atarudi kwa sababu ya timu ambayo amekutana nayo.
Kwa hiyo kesho mnashushwa.
Ya kama hivi manake itakuwa hivyo. Yaani kama anacheza atampita mwenzie. Kuanzia sasa hivi anayecheza anampita mwenzake. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu hapa tena kwa kudondosha hapa ni pagumu. Kwa atakacheza mistake atakadondosha alama basi game over. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho sio mechi ya kuizungumzia kwa sababu ni mechi ambayo Yanga anaenda tu kuokota alama tatu. Kwa hiyo sio mechi ngumu, hakuna mechi clean shot kesho.
Hakuna mechi kwa namna gani bwana? Si mechi kesho ipo bwana, Young Africans anacheza.
Haijawahi kuwa mechi ya ushindani kwa Young Africa kwa sababu sio timu ya tishio kwa Yanga kutokana na namna timu yenyewe ilivyo, namna wanavyofanya na vile ambavyo sisi wenyewe tunaona, sio timu ambayo yani inaweza kwenda kupata hata draw. Ni timu kubwa, timu nzuri, timu ambayo inaweza kuleta ushindani, lakini timu unaona haijawahi kupata hata draw kwa Young Africa, yani kwamba haiwezi kushindana na Yanga. Wao wanashindana na Simba, Azam, wanashindana na timu nyingine TRA na nini, lakini sio kwa Young Africa. In short kwamba wale ndugu, yani wamekubali wamekataa, ni ndugu. Na hizo rumors zenyewe unazijua. Last season waliweka wachezaji nje kwa sababu ya Yanga apate matokeo. Na hivi Simba anaongoza, usishangae jambo kama hilo likajirudia kesho. Ukakuta labda Ubasi achezi.
Sasa si ndio tulikuwa upangaji matokeo?
Ni viashiria vya upangaji wa matokeo ambavyo vishaonekana na vinajulikana, lakini kutokana na ligi yetu kivyetu vyetu tumeamua tu kuvifumbia macho na kuvimezea kutokana na watu tunajua tunaogopana, ni vile watu tunaheshimiana, watu wanaogopa kuharibiana ugali na vitu kama hivyo. Lakini ukweli kabisa kwamba mechi inapokutanisha Young Africa na Singida imekuwa sio mechi yenye mvuto na wala sio big match tena Tanzania.
Labda kwa upande wako una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wameonekana kumvaa sana Mena Ali aliyemuuliza Leo kuhusiana na goli la Clatous la Chama na mpaka Ally Kamwe ameonekana kuwaka juu ya swala hilo. Kwa upande wako una lipi la kuzungumza?
Unajua Yanga kinachowauma sio Leo kuonyeshwa goli. Yaani kinachowauma ni goli, yani lile goli wamefungwa wao. Sijui umenielewa? Yaani ile goli imefungwa wao na ndio maana unaona kwamba wanatamani lile jambo lizimike kwanza lisio linazungumziwa. Umeshanielewa? Yanga wamekuja na ajenda zao kadhaa hapa kati kwa ajili ya kujaribu kuzima haya mambo, umeshanielewa? Lakini kinachowauma ni kwamba kwa nini wanakuja na ajenda zao ama wameseti ajenda zao, tena inawezekana zikawa ni ajenda kubwa pengine kuliko goli, alafu hizo ajenda zao haziendi kama goli la Chama. Kwa nini Chama? Umeshanielewa? Walitegemea labda muda kama huu Rio Ferdinand ambiwe Yanga wanataka kujenga uwanja mzuri na nini, ile kwa picha pale waonyeshe bwana Yanga wanataka kujenga uwanja kama huu. Lakini hivyo vitu haviwezi kufanyika kwa sababu ni propaganda ambazo tumezizoea. Unajua Simba na Yanga sasa hivi wakija na sera kwamba wanataka kujenga uwanja, hata watu wadau wa soka na sisi ambao tunafahamu vizuri Tanzania ilivyo na timu zilivyo, hatuzichukulii serious. Kwa hiyo tunataka tuna kipush kile kitu ambacho tunakiona kwa wakati huo. Umeshanielewa? Kwa hiyo kwa wakati huu kitu ambacho kinavutia kimezungumza duniani ni goli la Clatous Chota Chama. Kwa sababu huwezi kwenda kumsema Minali anamuonyesha Rio Ferdinand wakati CNN wamelitangaza goli la Chama. Hivi CNN na Rio Ferdinand nani anafuatilia duniani? Umeshanielewa? Kwa hiyo kilichowauma ni kwamba mimi na kumuonyesha goli Chama kwamba yani inaonekana wamefungwa wao, yani kwamba ili goli tumefungwa sisi. Umeshanielewa? Ndio kitu ambacho kimenauma, lakini kitu cha kishamba kwa sababu mchezaji mpira anatakiwa kuonyesha vitu vya kimpira. Hawezi kuonyesha vitu vya kimuziki au kinini. Kwa hiyo mchezaji wa mpira kaonyesha vitu vya mpira, wao wamemind. Na Ali amekuwa ni mtu wa kutengeneza hizo panic kwa watu. Umeshanielewa? Ni mtu ambaye anapenda kuleta zile kelele za mitandaoni, akiwa anaamini kwamba kila anachokifanya watu wanakipokea, wanapiga makelele, wanakipokea, lakini kwenye engo gani? Umeona jambo la mzee wa Jambia, wamepiga nalo makelele, wamelishindwa, wamenyamaza, wamenyamaza, sasa hivi wameacha kimya. Wameona jambo la Minali. Yaani wana tabia kutaka kuharibia wenzao maisha. Huwa wanajisikia raha kutaka kumharibia mtu maisha. Umeona walimharibia Almas Kasongo last season.
Umeshanielewa? Hayupo pale kwenye nani bodi ya ligi msimu huu wanayafanya yale yale ambayo walikuwa wanayafanya last season. Naona hukumu zinatoka. Lakini ingetokea kwamba labda amefanya kitu cha kijinga, umeshanielewa? Au bodi ya ligi wamefanya kosa, ungeona namna wao wangetaka kupushi. Ni watu ambao wanapenda kutengeneza attention za kijinga, lakini waambie tu kwamba vitu vya mpira vinapelekwa kimpira mpira, na kwa wakati huu hakuna jambo lolote ambalo linaweza kutrend zaidi ya goli la Chama.
Bwana, mimi nikushukuru sana na nikutakieni kila la heri kwenye mbio zenu za ubingwa. Je, kesho tuone mtashuka ama mtabaki?
Asante sana. Kama kawaida kesho Yanga tarudi pale, lakini wakubali wakatae kwamba msimu huu Simba bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.